Ndugu Waislamu, tunajua kwamba tunatoka katika mwezi wa Ramadhani, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kiburudisho cha aina fulani baada ya kututuma kufanya kazi kwa ajili ya kuiboresha miili yetu na roho zetu na nafsi zetu. Ametuambia walitukmilu al-idda walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, kamilisheni idadi ya siku mlizopewa. Walitukmilu al-idda walitukabbiru llaha, ikesha mkabirini Mwenyezi Mungu, ikesha mumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hii ni siku ya Idi, tumetakiwa Waislamu tufate maelekezo tuliopewa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, ikesha tufate maelekezo ambayo tunapewa na viongozi wetu wa nchi ili kuweza kuisherehekea sherehe hii kwa vizuri zaidi na kwa usalama zaidi. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kila mmoja ajitahidi kutunza familia yake, tujitahidi kuwahifadhi watoto wetu, tusipite tukawachia watoto wakapita wakaranda, kwa sababu watoto kwa kweli wanakabiliwa na hatari nyingi nje. Kwa hiyo tuwapende watoto wetu, tuwatembee nao, tuwaelekeze kwenda maeneo ambayo tumeruhusiwa, kwa sababu hawa watoto kesho na sisi tutakuja kwa watu wazima, waje kutuombea wakisema rabbi irhamhuma kama rabbayani saghir, waje kuomba rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghir. Kwa hiyo zile rehma tuanze kuzipanda sisi, tuwaonee watoto wetu huruma, tuwapende, tuwatolee zakatul fitri, tuwatayarishe, tuwatengeze vizuri, tuwapeleke kutembea, tusije tukawaachia peke yao. Kama sheria itaruhusiwa kutoka, basi watoto wetu tusiwachie peke yao. Kama sheria haitoruhusu, kila mmoja, kila abiria ashike mzigo wake, tubakie na watoto wetu majumbani. Tusiwapeleke watoto kwa halo sijui na kwa nani na kwa nani wakati huu wa hatari ya maradhi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ndugu wananchi wenzangu, tuwe waangalifu sana na hali inakwenda. Sikukuu hii kama hatukuweza kwenda misikitini kwenye viwanja kusali, inshallah zitakuja sikukuu nyingine tutakwenda. Kila mmoja alete takbira zake ndani ya nyumba, tumshukuru Mwenyezi Mungu huku tukiomba dua ili jambo Mwenyezi Mungu atuondoshee, na inshallah atatuondoshea. Tumwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Wa kullu amin wa antum bikhair. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe khairi ya sikukuu hii na zinakuja, atukubalie siyamu wal qiyam. Wa kullu amin wa antum bikhair.